Tuombe. Uhimidiwe na utukuzwe mfalme wetu na Mungu wetu wa mbinguni. Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetukirimia ili kwamba tuendelee kujifunza. Nena na pamoja nasi, tuongoze katika kila hatua, na zaidi mno tunaomba tubariki na baraka mbinguni, na pia uwepo wa malaika wako takatifu katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaangalia courtship and marriage. Courtship and marriage, na leo haswa tunataka kuangalia ni nini unafaa kuangalia kwa mwanaume ambaye unakusudia kuingia naye katika ndoa. Jana tuliweza kuangalia nini unafaa kuangalia kwa mwanamke ambaye unakusudia kuingia naye katika nini?
Ndoa.
Katika ndoa. Na tukaangalia mambo kadhaa. Tukaona ya kwamba jambo la kwanza na la muhimu kabisa kuangalia kwa mwanamke ambaye unataka kuingia naye katika mahusiano na hatimaye kuingia naye katika ndoa, ya kwanza tukaona ni ya kwamba uangalie kama huyu mwanamke atakuwa mtiifu kwako, na kama atakuwa mtiifu kwako, ujue kuna kibarua kikubwa, maana hakuna mwanaume hata mmoja ambaye angependa kuwa mwanamke ambaye anamkosea heshima, atakosa kumheshimu, na mwanamke ambaye atakosa kumtii. Na nikakwambia kwamba ni vema uangalie yule mwanamke asiwe ameshindwa ama amekataa kutii Mungu. Najua kuna tofauti ya kuwa uko na udhaifu na umelemewa na udhaifu, na unaomba Mungu akusaidie umshinde, na mtu kuwa mkaidi kwa madai ya nani? Ya Mungu, mpaka nataka kuquestion kile ambacho ni madai ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ata question madai ya Mwenyezi Mungu badala ya kuchukua neno la Mungu vile lilivyo na kulitii, basi atakuwa anakusumbua hata wewe, atakosa kukutii, maana hata question pia wakati anahitajika atii, badala ya atii anaanza kuleta vurugu kwa nyumba na kuleta mambo mengi na kuleta kelele. Tuingie polepole kama tumenyamaza. Kwa hivyo wapendwa, hiyo ni la kwanza tuliangalia kuhusiana na wanawake ambao tunataka kuingia nao katika ndoa. La pili ambalo tuliangalia, tuliona ni ya kwamba uhakikisha kwamba mwanamke ambaye unataka kuoa ni mwanamke ambaye ni mwaminifu, mwanamke ambaye moyo wako utamwamini. Na nikakwambia kwamba kuna mambo kadhaa ambayo unahitaji kuangalia kama mwanamke ambaye unataka kuingia naye katika mahusiano na katika ndoa kama ni mwaminifu. Ya kwanza ni katika masuala ambayo yanahusiana na tendo la ndoa. Maana ukiona mwanamke anakukubalia ulale na yeye kabla ya kuingia katika ndoa, kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana inaitwa tendo la ndoa kwa sababu inafanyika katika nini?
Ndoa.
Katika ndoa. Ina maana ya kwamba kutakuwa na shida mkiingia katika ndoa yenyewe, utakosa kumwamini mke wako. Utaona kana kwamba vile zile hatua mlipiga na ukajipata umeenda na yeye ni hivyo hivyo tu, wakati utakuwa sawa, utakuwa labda mgonjwa ama umeenda mbali umemwacha, maana si wakati wote na si kila mahali utakuwa unaenda na mke wako. Kama vile niko sahi hapa, mke wako siko na yeye hapa, si ni kweli? Na kuna wakati namwacha hata mwezi mzima na naenda mkutano wa Injili, na si lazima iwe mkutano wa Injili. Naweza sema wewe unajua ni labda wewe ni mtumishi, unaweza kuwa unaenda sana kwa sababu ya mahubiri. Naomba uelewe ya kwamba hata mwanaume ana majukumu kando na kuhubiri, unaweza kuwa na majukumu ambayo itakufanya uende mbali na mke wako kwa muda fulani, kwa pamoja, na atahitajika abaki nyuma, utahitajika uende na yeye. Swali, atakuwa mwaminifu ama utarudi uanze kusikia kesi, mara kuna mwanaume mwingine alikuwa ameingia hapo, ama na mambo kama haya. Kwa hivyo tukaona la pili la kuangalia na kuzingatia zaidi ni ya kwamba mwanamke muangalie kuwa ni mwaminifu hata katika masuala yanayohusiana na tendo la ndoa. Lingine ni mambo ya pesa, maana tuliona ya kwamba mwanamke unafaa kumwangalia hao ni mwanamke ambaye ni mwaminifu, honest and faithful katika masuala ya pesa, unafaa kuangalia sana.
Lingine ambayo tuliona kuhusiana na mwanamke ambao unafaa kuangalia, tuliona ya kwamba unafaa kuangalia mwanamke au economist. Maana mimi nakuambia mwanamke anaweza fanya udidimie na yaani ukue wewe umeisha katika hali ya kiuchumi. Na mwanamke pia anaweza kukusaidia kuinuka. Mwanamke anaweza kukuweka chini mpaka uchekelewe, na mwanamke pia anaweza amua kusaidia kuinuka. Kwa hivyo ukiwa umeoa mwanamke ambaye si economist, yaani hajui jinsi ya kutunza katika hali ya uchumi, ya kutunza pesa na nini, yaani yeye anakimbizana vanity. Unaona mwanamke anakuambia ile fashion nimeona fulani amevaa hiyo, hata kama ni 10,000 ama ni 20,000, nataka nivae hiyo nguo. Wanawake wengine wanashuka nywele, mbona mimi unaniacha nakaa na nywele ngumu hivi? Anakuambia mimi nataka ile fashion, ile Bensouda style ndio nataka hiyo, ndio nataka kushuka, hata kama ni 5,000, hata kama watoto watalala njaa, hiyo ndio nataka kushuka. Kwa hivyo tukaona ya kwamba lazima uangalie mwanamke ambaye ni economist, mwanamke ambaye anajua kutunza mali yako na kutunza fedha zako, si mwanamke ambaye yeye pesa zake ni ya kununua vitu hazina maana, alafu bado anakuitisha zako pia ananunua vitu hazina maana. Sasa hakuta vile mtainuka, na chakula kikosekana, ataambia watoto, unaona baba yenu ni mzembe, ameshindwa kuleta chakula, alafu yeye anachukua ile pesa amechukua kwako na ile yake amenunua vitu vanity, alafu amebaki na ingine ameficha, ndiye ananunulia watoto tamtamu, alafu anawaambia unaona mimi ndio nawatunza, baba yenu ni ovyo. Sasa nakuharibia hata jina kwa watoto. Kwa hivyo ni vyema uangalie mwanamke ambaye unaoa. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndiyo.
Ndio mambo ambayo tuliangalia. Na alafu tukaona ya kwamba lingine ambalo unafaa kuangalia kwa mwanamke ambaye unataka kuoa, je, anamcha Mungu? Maana mwanamke kama mchi Mungu, mimi naomba nikwambie utakuwa na shida. Alafu lingine ambalo tuliangalia ni ya kwamba mwanamke awe na nini?
Na bidii.
Na bidii, awe na bidii, awe na bidii, awe na bidii. Kwa hivyo mwanamke unafaa kuangalia kama ana bidii. Hata wakati Isaka alikuwa anaenda kutafuta mke, yule mfanyikazi ama yule mtumishi alipokuwa anaenda kumtafutia Isaka mke, aliomba Mungu amjalie yule mwanamke ambaye atampata anyweshe ngamia zake zote na nini na mambo kama hayo, huyo ndiye atakuwa ni huyo. Na ni kweli alienda kupata Rebeka, na Rebeka alikuwa na bidii, ndio maana alinywesha zile ngamia zote. Kwa pamoja. Kwa hivyo ni mambo ya muhimu ambayo tunafaa kuzingatia mwanaume kabla ya kuoa mwanamke. Uangalie kama mwanamke ni kisirani, na pia ni vyema kuangalia kama mwanamke, ni vyema kuangalia mama yake, maana vile tabia za mama zilivyo ndivyo alivyo binti yake.
Na binti yake.
Ezekieli 16:44. Lakini kama mwanamke hata kama mama yake ni mbaya, lakini amekubali Kristo, amekubali kubadilishwa na Kristo, basi usihofie sana. Lakini kama mwanamke anajiita mwana matengenezo wa jina tu, hajakubali kubadilika. Unajua kuna mwana matengenezo ambaye ako katika imani na anakubali kutii imani na anakubali Mungu amsaidie atii imani. Lakini kuna mwana matengenezo ambaye anakuja maana ameona vijana wengine wanaenda kwa wana matengenezo. Si kwamba ni mwana matengenezo, hata elimu imani ya wana matengenezo ni gani, hata hayuko tayari kubadilika, hayuko tayari kutengeneza. Ndio maana sasa ikaishia kusema ya kwamba unahitaji pia uangalie mwanamke ambaye unaoa awe ni mwanamke wa nini? Wa imani. Na tukaona ya kwamba tumeambiwa kwamba marry not an unbeliever, usio mtu ambaye si wa imani.
Asiyeamini.
Maana pana mapatano gani kati ya nini?
Kati ya Kristo
Kati ya haki na uasi, nuru na nini?
na uasi
Na giza.
na giza
Wawili hawezi kutembea pamoja wasipofanya nini?
wasipopata
Wasipopatana. Kwa hivyo ukiwa mkora, inawezekana utafute mkora mwenzako. Kwa hivyo ni vyema uangalie nani unaoa. Nani unaoa? Ni mtu wa imani, ni mtu ambaye amekubali na imani, si ati kwamba anaitwa tu mwana matengenezo au mwana matengenezo ambaye amekubali na nini?
Na imani ya wana matengenezo, utakuwa salama. Kwa hivyo angalia mtu wa imani, usiangalie tu kuitwa mwana matengenezo jina. Imani ni ya muhimu kuzingatia, kwa sababu kama si hayuko katika imani, nataka nikuhakikishia kwamba ukimuoa utajipata kwa shida, maana atakwambia mimi sikuwa nimeamini, tako nioe tu. Wewe endelea na imani yako, mimi siyuko hapo. Hapo ndio utamwacha kwa nyumba, unaenda kanisani siku ya Sabato, nakwambia mimi siendi. Hapo ndio utamwambia tuombe, anakwambia kwa peke yako, mimi siko tayari kuomba. Na ulioa yeye, na sasa uko na watoto watatu, utampeleka wapi? Hapo ndio unasikia zile ibada, na ni mzee wa kanisa, unasikia kuchapa yeye. Na unaogopa kutolewa mzee wa kanisa, inabidi uvumilie kama ofisa. Unaona? Ili kulinda your reputation. Semekani huyu mzee naye. Na watu ukichapa mke wako hata kwa ploti yako ama kwa majirani hawatakuelewa. Wanasema ni mbaya, hawatakuelewa. Hawatajua kama mwanamke ndiye kisirani, ndiye anakufanyia mambo ambayo yanakuumiza. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni vyema kuzingatia ya kwamba, maana mimi nakwambia ukiwa na maana maandiko yalituambia katika kitabu ni cha Yoshua 23 mstari wa 12 hadi 13, ikatuambia kwamba kama ukibackslide, ukirudi nyuma na kuingiana na watu wa mataifa na kuona na wao, uoe yeye ama kuoe, maandiko yanasema atakuwa mtego kwako, atakuwa tanzi, atakuwa mjeledi wa kukuchapa bafuni, na atakuwa mwiba wa kudunga wapi? Katika jicho. Na mimi nakuhakikishia ni ukweli. Inawezekana mke ambaye umeoa akiwa si wa imani, wewe ukienda kanisani usikie sasa hivi uko kanisani, ukirudi jioni unaambiwa kwani ni ndugu yako alikuwa ametembea huku? Au ni majirani wanakuambia, na mke wako hajakwambia. Alafu unajiuliza, ndugu yangu na niambia nakuja huku, mama vipi, unaenda? Alafu usikie na unaambiwa wewe ukienda kanisani kila siku, kila Sabato kuna mwanaume anakujanga. Alafu anatoka ukiwa karibu kuingia. Ama mke wako ukienda kanisani anachomoka anaenda. Na si kazi alikuwa anaenda. Utakuwa na amani kanisani? Hautakuwa na, utakuwa kanisani lakini huna amani. Unajiuliza, inawezekana ile maneno niliambiwa na majirani ni ya ukweli. Sasa uko hapo unataka kutangaza matangazo, lakini akili inakwambia niache matangazo kwanza, nikimbie nyumbani nione kama ni kweli. Na Sabato haijaishi. Sasa leo nataka tuangalie nini ambacho wanawake waangalie katika wanaume, na pia nikakwambia kwamba mwanamke ambaye unaoa anafaa kuwa ni mwanamke ambaye ataheshimu wazazi wako, na atakuwa tayari hata kuwatunza wazazi wako katika uzee wao, maana wazazi wanawahitaji katika uzee wao.
Wazazi wako.
Tuko pamoja? Lakini kama na tukaona ya kwamba unaweza kupatwa na laana kwa sababu ya mke wako, maana atakufanya mke wako anaweza kufanya usitunze baba yako na mama yako katika uzee wako. Kwa pamoja? Na inaweza kufanya upatwe na laana. So, Mungu atusaidie kufanya uchaguzi ambao unafaa. Leo tunaangalia wanawake waangalie nini kwa wanaume. La kwanza kuangalia 20:6 kitabu cha Methali. Methali 20 mstari wa 6 ndio tunaanza fundisho la mchana wa leo.
Biblia inasema hivi, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe,
Ndiyo. Mwanaume, a man proclaimed everyone his own goodness. Yaani kila mwanaume anatangaza wema wake, anasema hata wema wake kwa msichana. Yeah.
bali mtu
Ngoja namwambia, unajua hata saa hii unajua nafanya kazi na kampuni fulani. Sema, unafanya na Kenya Power. Yaani anaeleza wema wake, maana anataka yule mwanamke ama yule msichana amkubali. Kwa hivyo lazima atangaze wema wake.
wema wake.
Na wanawake wengi wanadanganyika na mwanaume ambaye anatangaza nini?
Wema wake, na anaweza kuwa anatangaza mpaka anaongeza chumvi, hata mwingine anadanganya. Namwambia, kimpigia simu anamwambia sorry my dear, I am driving. Na saa hizo ni kuchumbiana na chumbiana. Kumbe mume wangu ako na gari. Kumbe mwenye anataka kunioa ako na nini? Ako na gari. Yaani wanataka wanawake wanadanganyika na vitu vya dunia, vitu vya dunia, vitu vya dunia. Kwa hivyo kila mwanaume anatangaza wema wake. Nilikuwa naona kitambo, maana mimi kwa kitambo kiasi nilikuwa naona kitambo, hata kama sio kitambo sana. Nilikuwa naona jamaa ameenda kufanya kazi Nairobi ama Mombasa, akikuja nyumbani kijana anarudi na ile redio kubwa, maana hizo ndio zilikuwa sifa za wakati huo. Kuja na redio kubwa ya kaseti, anaenda akitembea kwa barabara akipiga muziki, ikipiga bass vizuri. Wasichana wanapotea akili sababu ya hiyo tu. Yaani vitu vanity, vitu vya ovyo. Unaona? Amedanganyika na vitu vya dunia. Leo ni simu kali. Niko na pikipiki, niko na kagari. Mwingine ameenda Nairobi, amefanya kazi mwaka mzima vibarua bila kukanyaga nyumbani. Sasa amekuwa akiwekeza polepole ili akienda nyumbani Disemba hajakanyaga nyumbani mwaka mzima, ni Disemba peke yake ndio anaenda ili aenda katisha wasichana. Akienda nyumbani anakodisha gari kaa aya na ziko ndiye akifika nyumbani anatisha wasichana huko. Sasa wewe unadanganyika na vanity. Mwanaume, jambo la kwanza si economist, kwa maana anakodisha gari yenye hata kipata accident atashindwa, ataitengeneza aje? Unaona? Kwa sababu si mzoefu, anaweza fika nyumbani agonge mti ama agonge ukuta, gari iharibike, anza kujiuliza itakuwaje? So siku hapo nilikuwa nasema angalia mwanaume ambaye ni mwaminifu. Sasa maliza andiko inasema nini?
Inaendelea kusema hivi, bali mtu aliye mwaminifu
Ndiyo. Lakini mwanaume aliye mwaminifu ni nani awezaye kumwona?
ni nani awezaye kumpata?
Kwa hiyo kile ambacho unafaa kuangalia, usiangalie mwanaume kwa sababu anakusifia kwa sababu ya wema wake. Muangalie kama mwanaume ni mwaminifu. Pima uaminifu wake, pima kama ni honest and true to you. Kama huyu mwanaume ni mwaminifu, honest, true and faithful, a faithful man who can find. Nani anaweza kupata mwanaume mwaminifu? Mwaminifu hata katika masuala ya ndoa. Ukiona mwanaume anataka kukuambia anataka mfanye tendo la ndoa na haja kuoa, basi jihadhari. Maana upendo wa kweli hufanya nini? Huvumilia. Na kama kijana yuko tayari kuvumilia mpaka akuoe, basi jihadhari na yeye, si mwaminifu. Wakati atakuoa utakiona cha mtema kuni, utakuacha hapo. Kama anashindwa kuvumilia akiwa kijana, ndiye atavumilia akiwa amekuoa. Maana kuna wakati utapata mimba, kuna wakati utazaa. Unajua wasichana wengi wanafumbazwa macho, wanakuwa ni kana kwamba hawajielewi, kwa sababu wanasema love is blind, lakini sivyo.
Naye
Hebu nipe kitabu cha Korintho wa kwanza 13 mstari wa 4, First Corinthians chapter 13 and verse 4. Wengi wanafikiria kwamba upendo ni hisia za mwili, hisia za mwili. Sema hii fulani ananipenda, najua ile siku niacha. Dhubutu umpatie, utashangaa. Mara ya kwanza aseme hiyo nilikuwa nabahatisha, nataka tena mara ya pili. Mara ya pili sema basi nimejua vile alivyo. Sasa ni vile nilikuwa naona alikuwa akiwa mrembo sana, hiyo rangi ya mandazi sasa anaacha kuiona tena, anza kutafuta size 8 sasa, maana amejua rangi mandazi vile ilivyo, anza kutafuta size 8. Size 8 naye akikubali, anaachana na yeye, anza kutafuta dimples, anza kutafuta dimples. Ni tamaa inamuongoza, si upendo unaomuongoza, ni tamaa. Si mwaminifu, na hata kuwa mwaminifu katika ndoa atakuachanisha hapo.
Alafu mbaki ukijua unasema ameniat break, ni wewe ulikubali. Kama ungekubali hivyo, ungesema amekuwa break, ungesema enyewe kama ameniacha kwa sababu nimemkataza, basi ninashukuru Mungu sana, maana amenisaidia kuelewa ya kwamba huyu hakuwa mwaminifu, alikuwa anataka kumchezea alafu achana na mimi. Kwa nini ananiacha ati kwa sababu nimemkataza? Kama alikuwa ni mkweli, angengojea anioe. Kwa pamoja, mbona nataka nimkosee Mungu na anajua kwamba uzinifu ama uasherati ni mbaya? Mbona anataka nimkosee Mungu wangu? Ndiye ameshindwa kumtii Mungu, ndiye atanitii mimi? Ameshindwa kumheshimu, ataniheshimu mimi kama mke wake? Ameshindwa kuogopa Mungu na kumcha hata Mungu. Sasa mimi ni nani kwake? Sasa tukiwa katika ndoa, ataenda kuja na msichana mwingine ama mwanamke mwingine na amwambie, wewe usinisumbue. Ujiona wanawake wamefanyiwa hivi, anaonyeshwa madhara hadharani na mume wake. Mwanamke anaonyeshwa madhara hadharani na mume wake. Mume amekuja na mwanamke mwingine, namwambia nataka kuolea mke wa pili. Mke anahuzunika, jiuliza, kwani nini hicho huyu ako nacho mimi sina? Wanawake anaanza hivi. Endelea msomaji.
Inasema Wakorintho wa kwanza 13 mstari wake wa 4, upendo huvumilia,
Ndiyo. Ndiyo. Maandiko yanasema upendo huvumilia, ufadhili,
ufadhili, upendo au usudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake,
ndiyo, au takabari, au jivuni, au kosi kuwa na adabu, au tafuti mambo yake. Kwa hiyo kama uhusiano ambao mwanamume anataka kuwa nao nawe anataka mfanye tena ndoa, hivyo anatafuta mambo yake, atafuti ndoa yeye. Endelea na andiko msomaji.
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya,
Auoni uchungu na upendo auhesabu mabaya. Endelea.
haufurahii udhalimu,
Aufurahi katika udhalimu. Kwa hivyo mtu aliye na upendo hatafurahia kufanya uzinifu ama uasherati, maana ufurahi katika nini? Katika udhalimu. Endelea.
bali hufurahia pamoja na kweli, huvumilia yote,
Ndiyo, upendo unavumilia yote. Kwa hivyo mtu aliye na upendo wa kweli anafanya nini?
anavumilia yote.
Anavumilia. He is patient. Hata mwanamke tuliona jana ya kwamba anafaa kuwa patient and painstaking. Anafaa kuwa mvumilivu. Kwa hivyo hata mwanaume anafaa kuwa mvumilivu, na kama mwanaume hatakuwa mvumilivu, basi jihadhari na yeye.
Ndio.
Kama hawezi kuvumilia mpaka kuoe, jihadhari na yeye. Hana upendo, ni hisia za mwili zinamsukuma, ni tamaa ya mwili inamsukuma. Na ndio maana nikakwambia jambo lingine ambalo nafaa kuangalia ni upendo. Maana maandiko yanasema enyi waume, Efeso 5:25, Ephesians chapter 5 and verse 25. Enyi wanaume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo tafuta mwanaume ambaye anakupenda. Pima kama mwanaume anakupenda, jua kama mwanaume anafanya nini?
Anakupenda.
Anakupenda. Ama ni tamaa ya mwili ako nayo kwako. Anakupenda, anakupenda. Kwa pamoja? Kwa hivyo tafuta upendo wa mwanaume kwako. Maana mwanaume ambaye anakupenda si hisia za mwili zinamuongoza wala ongozi na maumbile yako. Maana kuna wakati ambapo hautaendelea kuwa maua wakati wote. Mtu akikuona sasa hivi anakuona maua, si ndio? Kuna wakati utafika mwili uanze kukataa na hata yaanze kuona hivi. Na kama hakuwa anakupenda, hata kupenda ukianza kukaa hivi, utaanza kuona ndogo ndogo. Huwezi elewa, hata utaelewa. Maana akili yako imeshakwambia nataka tall, handsome, black, dark, handsome. Hiyo ndio moyo wako inakwambia. Sasa hivi huwezi elewa, maana moyo inakwambia mimi nataka mtu ambaye anaendesha Prado. Moyo wako unakwambia hivi. Huwezi elewa. Maandiko yanasema angalia kama mwanaume ana upendo ama Ni hisia na tamaa ya mwili ambayo inafanya nini?
Inamsukuma.
Inamsukuma kwako. Angalia kama ana upendo. Ndio ni jambo lingine unafaa kuangalia. Jambo lingine ambalo unafaa kuzingatia na kuangalia. Naomba nisome kwa nabii. Naomba usikize kwa makini. Tuliona mwanaume lazima awe na bidii. Na tuliona mpaka hiyo bidii ilikuwa inajaribiwa hata na wazazi. Baba mzazi anajaribu bidii ya kijana, anajua kama huyu kijana ataenda kutunza huyo msichana. Kwa pamoja?
Ndiyo.
Naomba nipatie hapo hapo 5:29 kitabu cha Waefeso. Tulisoma nukuu ikatuambia ya kwamba, na tulisoma na ilirudiwa hata ni jana ama juzi. Tukaona ya kwamba alikuwa kijana anahitajika atoe mahari kwa mzazi. Tuko pamoja? Kwa baba. Na kama hana mahari, hana shamba, hana ng'ombe, hana mifugo, hana pesa, alihitajika afanyie huyo baba kazi. Na baba angalie kama huyu mwanaume anapofanya hiyo kazi ni mwanaume ambaye ana bidii. Ana bidii. Maana kama mwanaume hana bidii atashindwa kukulisha na atashindwa kukutunza. Wakati majukumu moja ya mwanaume ni kutunza mke wake na kutunza familia. Soma andiko hilo.
Inasema Efeso 5 mstari wake wa 29 inasema, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
Ndio. 29. Ndio. Hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
bali huulisha na kuutunza
anaulisha na kufanya nini?
na kuutunza.
Na kuutunza. Kwa hiyo mwanaume anafaa kulisha mke wake na kumtunza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba anafaa kuwa na bidii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ameprovide kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya familia yake. Mwanamke wacha kuangalia ati mwanaume anaweza kuwa na ni tajiri. Huyu mwanaume amejenga nyumba kubwa. Huyu mwanaume ako na gari. Huyu mwanaume, acha kuangalia vitu kama hizo. Angalia, je, ana bidii? Maana hiyo bidii yake na ukiongezeka kwake ama mkioana kupitia kwa bidii yake na bidii yako, Mungu atawabariki. Maana Mungu atabariki kazi ya mikono yenu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Angalia kama mwanaume ana bidii na kama mwanaume huyo anafanya nini? Anajituma. Otherwise utalala njaa, watoto watakosa hata pampers, utaonekana ukibeba mtoto hivi umemfunga matambara. Ukienda kutafuta kibarua, jamaa umemwacha amelala hapo. Amelala hapo, ashughuliki na kazi, ajitumi. Kwa hivyo anahitajika mwanaume hawe mwanaume ambaye anafanya nini?
Anajituma.
Anajituma. Mwanaume ambaye ana bidii, anajituma. Usithubutu kuolewa na mwanaume ambaye hajitumi. Na naomba nisome nukuu moja katika kitabu kinaitwa Adventist Home ukurasa wa 47 ubeti wa 4. Adventist Home page 47 paragraph 4. Mwanaume akiwa ana bidii, jihadhari na yeye. Tunaambiwa hivi, shun those who are irrelevant. Irrelevant. Ikiwezekana weka Kiswahili kama inawezekana, kwa wale ambao wanajua kutafsiri. Angalia yule ambaye hafai, yule ambaye ni irrelevant, achana na yeye. Shun them. Tuko pamoja? Shun those who are irrelevant. Shun one who is a lover of idleness. Mtu ambaye anataka kukaa tu nde, anataka kukaa bure tu. Jihadhari na yeye. Jihadhari na yeye. Umepata? Inasema shun the one who is a scoffer of hallowed things. Na yule ambaye anapuuza mambo ya kiroho, mambo matakatifu, pia jihadhari na yeye. Na yeye mtu ambaye amchi Mungu na anapuuza mambo ya kiroho, pia jihadhari na yeye. Kwa hiyo jambo la kwanza, jambo hilo la kuangalia yule ambaye anakaa katika hali ya kuduaa, hataki kufanya kazi, hali ya idleness, jihadhari na mwanaume kama huyu. Umetafsiri?
Inasema epuka wale wasio na heshima,
Inasema epuka wale wasio na heshima.
epuka mtu ambaye ni mpenda uvivu,
Epuka mtu ambaye anapenda nini? Uvivu. Kwa hivyo mtu ambaye ni mvivu, jihadhari na yeye.
uvivu.
Jihadhari na yeye.
Bali kuolewa na kijana ambaye anajituma, anachakarika, anajituma, anahakikisha kwamba anafanya, kuna kitu anafanya kwa ajili ya kupata mapato.
Mapato.
Na sikujipea excuse ati huo nimezunguka huku na karatasi nimekosa kazi. Nimekosa kazi. Maana yeye anachagua kazi, anasema maana mimi ni engineer, mpaka nipate kazi ya engineer ndio nifanye kazi. Ndio amejiambia. Badala atafute kitu kingine ya kufanya, hata kama ni biashara kandogo afanye, wakati anangojea kupata kazi ya engineer. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Anasema maana mimi ni engineer wa mjengo. Na unajua kuna kitu ambacho kabla mtu akuajiri kabisa kabisa lazima atafute experience kutoka kwako. Na wewe umemaliza university juzi, na wewe ni labda ni architecture ama unajenga manyumba, umesomea engineering hiyo ama masonry, alafu unataka uchukuliwe mara moja kuwa fundi. Unasahau ya kwamba hao kwanza wanataka wakupime kama una bidii kwa kazi na pia kama utapata uzoefu. Sasa unaanza kuweka kwanza mtu wa mkono, unaanza hapo polepole. Sasa wewe unataka kupeleka makaratasi kwa kampuni, alafu unataka kampuni mara moja, na una uzoefu, una experience ya kutosha kwa kuajiri mara moja, pa wewe ndiye engineer wa hii kampuni. Unafikiri itakuwa hivyo? Hapana. Lazima utaanza hapo pole pole chini, ukipanda kwanza uanze. Unajua hiyo ulisoma huko ni practical, na ukienda maybe attachment ama internship kwa muda mfupi. Sasa hutaki internship, unataka uajiriwe mara moja ulipo mshahara kubwa, na wanataka kwanza kuweka katika hali ya internship kwa kupea pesa kidogo, na wewe hutaki hiyo. Sasa huko kazi yako ni kukaa kwa nyumba, umelala, si nimekosa kazi, maana mtu amekwambia ingia internship kwanza, utakuwa nakupea pesa hii ili kwanza upate uzoefu, alafu ndio uajiriwe, na hutaki hiyo. Kwa pamoja? Kwa hivyo ni vema uelewe kwamba unahitajika ujitume. Nimesomea teaching, sasa unangojea mpaka uajiriwe na serikali ndio ujitume. Hutaki kufanya kitu kingine. Sema unaona nilikosa kazi, alafu nataka mtu kama huyo akuoe. Jitume, fanya kitu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kuna wengine akipoteza kazi na labda yeye ako na kazi, alikuwa na kazi, alikuwa ameajiriwa akafutwa kazi, mke wake pia alikuwa ako na kazi. Mke wake kumwambia sikupee kapito kidogo uanzie biashara. Hataki hiyo, maana alikuwa ameajiriwa labda kazi kubwa, alikuwa na heshima kubwa, anaheshimika. Sasa hataki kujiona na mke yeye amdharau, anamheshimu mume wake na anataka waendelee na anataka abaki hapo amelala. Yaani anataka abaki hapo amelala mpaka wakati atapata kazi nyingine kama hii, kama hiyo.
Kama hiyo.
Mke wake kumwambia tafadhali ile kidogo ulikuwa umesave ama nikuongezee nyingine, maana mimi niko na kazi, at least tuanzie biashara, ukuwe unakaa kwa hiyo biashara. Hataki hiyo. Nataka kukaa amelala, ni kutuma masidi akiwa kwa nyumba mpaka wakati atapata kazi nyingine. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa viangalia kama mwanaume anajituma, kama ana bidii, ama kazi yake ni kukaa tu, hakuna kitu anataka kufanya. Mwanaume anafaa kuwa na bidii. Lingine ambalo tumeona ni ya kwamba mwanaume ambaye anadharau mambo matakatifu. Watu unajua skofa? Watu ambao wanadharau mambo matakatifu, hallowed things. Mtu ambaye anadharau mambo ya Mungu, jihadhari na yeye. Njoo, kuna wanaume ambao wanadharau mambo ya Mungu. Unaweza penda kuolewa na mwanaume ambaye hata haezi kuongoza kwa nyumba katika kuomba, haezi. Ni wewe na watoto muombe, mume wako ana shughuli hizo. Kwanza ukicheza atakukataza kwa hizi mambo ya hizi vitu, enda ukafanyia na huko. Mimi nimeiona mwanamke ambaye wametengana na mume wake kwa sababu, na si kutengana kabisa, ikawa sasa mwanamke inabidi aende akalale kivyake na huko, kwa sababu mume wake kwanza, mwanamke ameamini Sabato, ameamini ukweli wa maandiko, lakini mume wake amemwambia kama umeenda hiyo kanisa inatuza Sabato.
Jipange. Nisikuone ukiomba hapa, nisikuone ukisoma Biblia hapa, hizo Biblia zako somea na huko, lakini sikuje kusomea hapa kwa nyumba. Utakuwa na amani? Mwanamke, utakuwa na amani ukiwa unapenda Mungu na mume wako apendi Mungu. Ukiwa unapenda mambo ya Mungu na mume wako apendi mambo ya Mungu, bado utakuwa na amani, si ndio? Nikaona hatimaye mwanaume ameacha mke wake, na mbeleni kabla ya mwanamke hajakubali ukweli, walikuwa wanakaa vizuri tu kabisa kabisa, hakukuwa na shida. Wakati aliamini tu hivi, mume wake akabadilika. Akimpata akiomba makofi, akimpata akisoma Biblia ni kutandikwa. Alafu ikabidi huyo mwanaume anaenda kuleta mwanamke mwingine, anakuja na yeye, anaingia naye kwa bedroom, anamwambia wewe jipange. Alafu huyu mwanaume anachukua kana kwamba mke wake amtii. Kwa sababu gani? Kwa sababu anamkataza mambo ya imani. Anamwambia si hata hiyo Biblia inasema wanawake watii waume zao, lakini mwanamke anafaa kutii mume wake kinyume cha Mungu? Hapana. Upoteze mbingu ati unatii mume, ni hivyo utachagua mume na uache Mungu. Na leo wanawake wengi hiyo ndio uamuzi wamefanya. Baada ya kuolewa na mwanaume ambaye si wa imani, aliishia kuamua ili nikae vizuri na amani kwa ndoa yangu, hiyo mambo ya imani wacha ikae. Na akaamua kupotea hivi. Ndio maana nakwambia mwanamke, jihadhari wakati kabla hujaingia katika mahusiano na kabla hujaingia katika ndoa, jihadhari nani unaingia naye katika mahusiano na ni nani unaingia naye kwa ndoa. Huwezi kuriski ukiwa katika ndoa watoto wako watengane na baba yao. Huwezi kubali kuriski hivyo. Ikuwe ya kwamba ati wewe mmetengana mume wako, umeacha watoto kwa baba, sasa hutakuwa karibu na wao tena, baba yao anaoa tena, wewe unapigwa marufuku. Huwezi kukubali ya kwamba utoke na watoto, watoto wakaanza wakikuuliza wapi dadi, baba yetu wako wapi? Takuumiza mawazo yako. Alafu unataka kuwatafutia mwanaume mwingine waambie dadi ndiye huyu. And that is not biological father. Umewatenganisha na baba yao. Unafaa kuangalia sana ya kwamba watoto wako, hata unafaa kuangalia kwa makini ya kwamba watoto wako ungependa wawe na baba ambaye atawaelekeza katika masuala ya nini ya kiroho, hawatapotea. Unafaa uangalie sana mwanamke. Lakini kama unadharau mambo ya Mungu, hata wewe utapata mwanaume ambaye anadharau mambo ya Mungu. Endelea kudharau tu. Maana wawili wasipopatana hawezi tembea pamoja. Hatimaye ni hivyo utakiona cha mtema kuni ama uamue mfanane. Mwenzako anadharau mambo ya Mungu, hata uamue kudharau mambo ya nani? Ya Mungu. Na hivyo ndio watoto wenu wapotee na nyinyi wenyewe mpotee. Nasoma namalizia huko.
Inasema, inaendelea kusema, epuka yule ambaye ni mliaji wa vitu vitakatifu.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Epuka tabia mtu anayetumia lugha chafu,
Epuka mtu ambaye anapozungumza anatumia
lugha chafu,
lugha chafu. Maana maandiko yanatuambia kwamba maneno yetu yanafaa kuwa ni mhubiri wa kila aliye hai kwa kila siku, kila siku. Unaona mimi natuambia hivyo katika kitabu kinaitwa Counsels on Health, ukurasa wa 600 beti wa kwanza, usisome. Kwa hivyo angalia, jiepushe na mwanaume ambaye anaongea maneno chafu.
chafu.
Na wanawake wengi wanapendezwa na wanaume ambao wanaongea maneno chafu, ndio wanapendezwa na wao. Wanawake wengi, hiyo ndio shida wako nayo. Anataka mwanaume ambaye anaongea matope matope. Ajui hiyo mzaa huyu mwanaume, hiyo mzaa ako nayo ya kuongea lugha chafu chafu, hiyo ndio bado atakuwa nayo ukiwa kwa ndoa, na ndio atapeleka kwa wanawake wengine akuacha hapo. Maana kile ambacho kinajaza moyo wa mtu ndicho anenacho. Kwa pamoja, mtu mwema katika hazina yake njema hutoa mema, na mtu mbaya katika hazina yake mbaya anatoa mabaya. Sham wale ambao wana lugha chafu, jihadhari na yeye.
Endelea kusoma msomaji.
Naendelea kusema hivi, au mraibu wa kutumia hata glasi moja ya pombe
Ndiyo. Mtu ambaye anatumia hata glasi moja hivi ya pombe, hakunywaji sana, lakini anatumia glasi moja tu ya pombe, jihadhari na yeye. Maana hivi anatumia glasi moja, baadaye atakuwa addicted na baadaye atajipata anatumia ngapi? Ataanza kupandisha polepole polepole. Hata yule ambaye alianza kuvuta sigara akajipata akiwa chain smoker, au kuwa chain smoker na siku moja, alianza polepole na sigara moja akakoa koa. Kwanza alipiga pafu mbili akakoa akapeana. Kesho yake akapewa ingine akapiga pafu mbili akakoa akaacha. Hiyo siku ingine akapiga. Haya, badilisha betri weke kwa hiyo. Hiyo siku ingine akapiga pafu mbili akaona hajakohoa, akapiga ingine akasikia hajakohoa, akavuta moja ikaisha. Kifika masaa ingine akavuta ingine. Vile alikuja kujipata anavuta sigara kama pakiti mzima siku moja ya sigara kama 20, hata hawezi kueleza. Hata mtu anaanza kunywa pombe akaanza kuonja kandogo, vile alijipata kwa mlevi kupindukia mpaka anaanguka kwa barabara, ajuaki. Kwa hivyo hata mwenye anakunywa hata kakilasi kamoja anakwambia, just a little good for the stomach. Jihadhari na yeye, maana hii maandiko anatumia vibaya. Mvinyo ambayo imekubalika kutumika katika Biblia si pombe kileo. Kileo Mungu amepiga marufuku. Kile ambacho kimekubalika katika Biblia ni uzao wa mzabibu linafaa kuwa mpya, si divai iliyochanganyika. Hata hilo ndio Yesu alitengeneza katika Galilaya Kana, inaitwa sharubati ya zabibu, sharubati ya Vine juice ama grape juice.
ya zabibu.
Nashukuru, nashukuru. Kwa hiyo mpendwa, mwanaume yote ambaye anakunywa kidogo hata kwa glasi moja hivi, jihadhari na yeye, jihadhari na yeye. Kwa hiyo wakati mnachumbiana, nakwambie wacha tuingie hapa kidogo, nikununulie ka kitu, alafu nikienda hapa nakununulia kasoda, alafu yana anaitisha kawaida. Jihadhari na yeye. Kama anataka wine ambayo si alcoholic, enda nunue zabibu, aende kwake atengeneze, akunywe, atoe juice, akunywe juice ya zabibu. Kama anataka juice, aende akunywe juice ya miwa, mkunywe hata na yeye. Juice ya maembe, watermelon. Jihadhari na mtu ambaye anakunywa Predator, Red Bull. Jihadhari na yeye. Ujue pia hizo vitu ziko na ulevi, eh? Hiyo Predator iko na ulevi yake. Ukizoea huwezi achana nayo. Endelea msomaji.
Naendelea kusema hivi, usisikilize mapendekezo ya mtu ambaye hana utambuzi wa wajibu wake kwa Mungu.
Ndiyo. Mtu ambaye atambui wajibu wake kwa Mungu, msichana hata kumsikiliza usifanye nini? Usimsikilize. Na leo unajidanganya, bado unasikiliza, unaenda kusikiliza mtu ambaye hatambui mambo ya Mungu, unamsikiliza, atakudanganya, atakwambia, utamsikiliza. Na ujue hivyo ndio hivyo alikuwa enticed by who?
Shetani.
By the devil through serpent. Alienda kusikiza sauti ya mwenye atambui hata madai ya nani? Ya Mungu. Akasikiza, akajipata anadanganyika. Na wanawake wengi hivi ndivyo alivyo leo. Anaona mwanaume, maana anaona mwanaume ni romantic, na wanawake wanadanganywa na vitu ndogo ndogo. Hati wana matengenezo si romantic. Unataka romantic na gani? Nataka romance na hujaolewa. Nataka mshikoshiko na hujaolewa. Singojea kuoe. Isaka kucheza na Rebeka kabla hajamuoa yeye, lakini wakati alimuoa Isaka alikuwa mtu wa Mungu, lakini wakati alioa mke wake, hata walipokuwa ugenini, mfalme alisema, alimuita, na unajua alikuwa ameuliza akasema ni sitaki. Baadaye akaonekana akicheza naye akamuita, kuja. Uliniambia ni dada yako. Hiyo mchezo hiyo si ya mtu na dada yake. Kwa hivyo Isaka alikuwa romantic kwa mke wake kabla muoe ama baada ya kuoa yeye? Na wanaume wanataka kujifanya tutaki kuonekana sisi si romantic. Bado nataka kushikashika msichana wenyewe na hujaoa yeye. Hiyo mshiko shiko achana nayo, itakuingiza mahali pabaya. Maana kuna mahali utaunguzwa joto ipande. Uniambie utaipeleka wapi? Uone unaamsha hisia za mwili kabla ya wakati. Kwa hivyo nasema nini? Wanawake wengi wanakuwa enticed na mambo haina maana. Yaani danganyika tu. Anataka mwanaume ambaye anasema ni romantic. Sasa unaenda kusikiza mtu ambaye hata madai ya Mungu hashughuliki nayo. Ni mtu wa dunia kabisa. Ukimwambia Mungu asema hajali hiyo. Sasa ukienda kumsikiza atafika mahali ajue. Na vile huyu ni mwana matengenezo kwanza, najua amejitunza maana ni mwana matengenezo. Hiyo ni ya kwanza, najiambia. Sema nataka nikuwe na sifa za kwamba nililala na mwana matengenezo ambao anajiita mwana matengenezo na wanajiita ya kwamba wanamjua Mungu sana sana. Nataka kuona kama anamjua Mungu. Sasa unaenda kumsikiza, unamsikiza na kwambia usijali, hata mimi tukiona tu hivi tuko tutakuwa tunaenda hiyo kanisa. Unaanza na yenyewe hata mimi vile naona na smile na yenyewe vile ni mrefu na vile tunatakanga tall and handsome. Na vile ako na kaprado na vile anatembeanga. Sasa unadanganyika, unajipata amekuoa ama unajipata amelala na wewe, maana alikudanganya. Maana ulikubali kufanya nini? Kumsikiliza. Tunaambiwa usikubali kusikiliza yule ambaye hata mambo ya Mungu anayadharau, yule ambaye hata madai ya Mungu ashughuliki nayo. Jihadhari na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Malizia nukuu.
Hivi.
Inaendelea kusema
Ukweli safi unaotakasa nafsi
unaotakasa nafsi wewe.
utakupa ujasiri kwa kujinasua kutoka kwa mtu anayefahamu zaidi, ambaye unajua hapendi na kumcha Mungu.
Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye hapendi na mjui Mungu ni rahisi sana kupata amekudanganya. Maana anajua na shetani anajua kuwatumia kuongea kwa lugha ambayo ya uongo, ni ya uongo. Unajua maana matengenezo wanafaa kuwa straightforward, hata tumia uongo. Nakwambia mimi hivi ndio nilivyo tu. Lakini hao wa dunia, atakudanganya mpaka utashangaa. Utafikiria hiyo gari alikuja nayo kutoka Nairobi ni yake, kumbe ni kaa. Kwambia hata ingia hapa nikuonyeshe. Nataka kupeleka nikuonyeshe mapenzi. Nasema nimefika. Yaani unasikia ni kama kana kwamba umeenda mbinguni. Na si mbinguni huko. Uko kwa gari ambayo inaweza gongwa ishi. Sasa umedanganyika, akili yako imebebwa na Probox. Gari, yaani akili yako imebebwa na Premium. Akili yako imebebwa na Fielder. Imebebwa. Mwanamke imebebwa. Kwambia keti yako, hiyo kiti ni yako. Kuna mtu anaweza kalia hapo. Hiyo ni yako. Hata mama yangu hawezi kalia hapo. Nasema alafu hiyo gari iongeze huko tumarashi tunanukia vizuri. Yaani unabebwa akili. Nakwambia funga hata hiyo kioo. Vioo zinapandishwa zote. Nataka kupeleka kwa hoteli fulani. Umepeleka huko. Unasikia ni kama naenda mbinguni sasa. Yaani unafikiria kwamba hoteli ambayo unapelekwa kwenda kununua vitu ambazo ni vanity, vitu hazina maana. Unafikiria ni kama umeenda mbinguni. Ni kwa sababu unapenda vanity. Huwezi kuelewa. Huwezi, kwa sababu kuna kile ambacho kinakusukuma ndani ya moyo wako. Mtumishi, nataka kumaanisha yule kijana niko na yeye niachana na yeye. Na vile ninaona amenipenda. Hakupendi. Mimi nakwambia ukweli, hakupendi. Wewe unafikiria anakupenda. Ni tamaa ya mwili yako nayo.
Ukikuja kushtukia amelala na wewe, au mwishowe ukicheza na achana na wewe, maana ako na gari atafuta msichana hapo mahali ulikuwa umeketi, ataweka mwingine hapo, alafu unabaki ukijihurumia, ukijihurumia. Ukicheza akuweke mimba, ukaange ukilia. Ukipata mimba akuacha, achana na wewe, alafu sasa uanze kujiweka chini, yani unasema unajiona kana kwamba sasa nani atanikubali na mtoto. Sasa yeyote mwenye anakuja unakubaliana na yeye, unakubali yeye, na akikwambia pia anataka kuni, unakubali. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu umejiweka katika hali ya chini. Ikiwa uliteleza, rudi muombe Mungu msamaha na jiweke katika hali ya heshima, jiheshimu. Na mwanaume yeyote akikuja mwambie kweli nilijipata nimeteleza, haikuwa kupenda kwangu, lakini sasa nimeshajua ukweli na nafuata Mungu wa kweli na Mungu atanisaidia. Siwezi kuthubutu kufanya hivyo kama hujanioa. Hiyo nilifanya by mistake na hii iliisha hivyo, na siwezi kuthubutu, ilikuwa by mistake. Ni kwa sababu sikujua. Wacha kujiweka katika hali ya kwanza kujihurumia. Sasa huyu akiniacha kwa sababu nimemkataza itakuwaje? Wewe utalilia kwa choo, nakwambia. Kitambo ujigundue utakuwa na 10 body count. Unielewa hiyo lugha, umenielewa? Kipata uko na 20 body count uko nazo. Alafu unaanza kujichukia. Unaanza kujiuliza sasa nani atanipenda nikiwa hivi? Na ujue hao wanaume wote wataathiri afya yako. Sitaki kuingia hapo maana walimu wa afya wako wanajua vile hiyo inaweza affect afya yako. Huwezi kunielewa. Sasa msomaji, maliza nukuu alafu nimalize. Nataka kumaliza, nataka kusoma hiyo nukuu alafu hapo juu alafu malize.
Inasema hivi, na hujui lolote kuhusu kanuni zake za kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaweza daima kuvumilia udhaifu au wa rafiki na ujinga wake, lakini kamwe kwa maovu yake.
Ndiyo. We may always bear with our friends' infirmities and with his ignorance, but never with his vices. Sikubali mtu ambaye ni mwovu amekataa kumtii Mungu na kukubaliana na Mungu, hatunaanza kusympathize na yeye. Ignorance, mfundishe ukweli maana hajui. Lakini usimfundishe uko na kusudi, atabadilika, atanioa. Wewe, hakuna mahali Yesu alikuambia enenda mkawafanye basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa waume zetu. Hakuna mahali imeandikwa hivi. Wale je andikwa enendeni mkawafanye mataifa kuwa wake zetu. Ijaandikwa hivi. Ni wanafunzi wa Yesu. Kubali awe mwanafunzi wa Yesu, akubali kufuata ukweli, ndio utakapoweza kumuoa. Na si useme nitamhubiria ataamini ndio nioe yeye. Wewe, hiyo ni mtego ya shetani. Hati nitamhubiria ataamini ndio nioe. Hiyo ni mtego ya shetani anakuwekea. Na hakuna chenye Yesu kukubali kama kuna kitu anatafuta kwako. Anaweza kubali ya kwamba nimeamini. Huwezi kuelewa maana bado sasa hivi unaendelea kufanya hivi. Sasa hivi na mtu ambaye si wa imani na bado unaendelea kuchat na yeye. Hata leo usiku ulikuwa na chat na yeye. Leo si wa imani ulikuwa na chat na yeye hata usiku. Hata unaanza kujidanganya, unaanza kumwambia unajua hata pastor alisema si kama tuoane na wewe si mtu wa wewe ni mtu. Kwambia usijali nitaamini. Sasa unaona kitu umeanza. Ni pastor alikwambia si madai ya Mungu ambao unadai wewe. Pastor alisema achana na pastor wewe, achana pastor, achana pastor. Pastor yeye alishaoa. Yeye ni vile hataki, anatuonea wivu. Siku moja utalilia kwa choo kikumbuka pastor. Naomba nisome nukuu ya mwisho alafu malizie pale.
Naomba nisomee hapo ukurasa wa 47 ubeti wa pili. Page 47 paragraph 2, unapotafsiri Kiswahili inasema, let the woman who desires a peaceful, happy union, who would escape future misery and sorrow, inquire before she yields her affections. Has my lover a mother? What is the stamp of her character? Does he recognize his obligations to her? Is he mindful of her wishes and happiness? If he does not respect and honor his mother, will he manifest respect and love and kindness and attention toward his wife? Mwanaume ambaye hatajali mama yake, jihadhari na yeye, maana mama yake ni mwanamke kama wewe. Haujanielewa? Lakini nakuachia ufikirie. Ikiwa mwanaume aheshimu hata mama yake, je, atakuheshimu hata wewe? Atakupenda? Ataonyesha huruma kwako? Na bado atakuwa na attention kwako? Anakujali? Ndio swali ambalo unafaa kujiuliza. When the novelty of marriage is over, will he love me still? Will he be patient with my mistakes? Or will he be critical, overbearing and dictatorial? True affection will overlook many mistakes. Love will not discern them. Naomba niseme ya kwamba mwanaume ambaye anakupenda hata kwa dikteta kwako. Hiyo ni ya kwanza. Ana reason hata na wewe. Ndio, anajua unafaa kumtii, lakini hata kwa dikteta kwako. Unajua dikteta? Hataki hata kureason hata na wewe hata kidogo hivi. Mwanaume ambaye anakupenda anajali hata hisia zako. Si kujali ati mambo ya mavazi na chakula. Ukimuuliza anakuambia, si chakula uko nayo, nini umekosa kwa hii nyumba? Yaani ajui hata hisia zako unahitaji kiasi gani. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Dakika zimeisha. Nani akona swali? Nani akona swali? Tuulize kwa haraka, maana muda umeisha. 49 AH 49.1 nasema, let every step toward a marriage alliance be characterized by modesty, simplicity, sincerity, and earnest purpose to please and honor God. Marriage affects the afterlife both in this world and in the world to come. A sincere Christian will make no plans that God cannot approve. Mtu yeyote ambaye anaingia katika ndoa hawezi kukubali kupitia katika mapito ambayo Mungu hajakubaliana nayo. Hawezi. Lazima atahakikisha kwamba amefuata nia ambayo Mungu anataka ifuate. Lakini leo wanawake wengi leo ameshaenda shule, na tuliona kwamba mwanamke, Mungu mzazi wako hajakutuma shule uende ukaanze flirting. Inaitwa flirting, eh? Uende ukaanze hiyo na kijana wa opposite sex. Kwa pamoja, mzazi amekutuma shule ukasome. Ukimaliza shule utaingia katika mahusiano, kisha jua ya kwamba nimefika wakati ambao nataka kuolewa. Kwa hivyo huwezi kuthubutu kufuata njia ambayo Mungu haja-approve wakati unataka kuingia katika ndoa. Usithubutu. Usithubutu. Nani ana swali? Haya, pea huyo mic. Pea huyo mic. Tujibu swali.
Thank you so much. I have two questions, if not three. Number one is about the divorce. Is it biblically allowed? And if so, it is under which circumstances that he divorces?
Biblical divorce.
Yeah.
Okay.
The second one, It's just what you avoided to speak about, the effects of different or many body counts. And then the third one and the last one.
Ulikuwa umesema mbili lakini sawa tu. Endelea. Hiyo ya pili. Weka vitu hapo. Wewe endelea na swali hilo lingine. Endelea.
Yeah. The third one is about Eve and Adam, whether they were together when Eve was being tempted. And if so or not so, why did the sin have to come into the world through Adam? And it actually started with Eve, if she's the one who was being tempted before she shared the fruit with her husband. Thank you.
Okay, asante. Unataka kujibu hiyo? Nianze na swali la kwanza. Hiyo ya pili ambayo umeuliza nitaachia madaktari, si wako hapo? Watatuambia effects of hiyo. Swali la kwanza ilikuwa ni
In the
Divorce.
Divorce. Biblically, divorce is only allowed by the Bible because of adultery only. Biblia imekubali watu waachane kwa sababu ya nini?
Ya uasherati.
Uzinifu peke yake. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mathayo 19 na mstari wake ni wa 9. Hebu soma.
Inasema hivi, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe
Ndiyo. Kila mtu atakayemwacha mkewe
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, adultery. Ndiyo.
akaoa mwingine,
Ukaamua kuoa mwanamke mwingine, wewe utakuwa unazini.
azini,
Endelea.
naye amuoaye yule aliyeachwa
Naye mwenye ataoa mwenye ameachwa atakuwa anazini pia.
azini.
Kwa hivyo wewe ukikubali kuoa mwanamke ambaye ameachwa na mumewe, wewe ni mzinifu mpaka Yesu arudi. Sijui utatubia wapi. Maana umeoa mke wenyewe. Hujanielewa? Usio mwanamke aliyeachwa unless waliachana kwa sababu za kutosha. Sababu gani? Ya kibiblia. Si ati mume wangu alikuwa kisirani. Ah ah. Ni wewe ulikubali kuolewa na kisirani. Upige hesabu vizuri. Na ndio maana tunaambia wasichana wako hapa. Unajua mimi nawahurumia sana wasichana. Maana hata mimi nina msichana, nawahurumia sana. Maana anadanganywa na vitu ndogo tu. Vitu hazina maana, vanity, vitu vya dunia, vitu havina maana, vya anadanganywa nazo. Amenunua ka chips na kuku. Hata kikula na kula kama ameshika hivi. Ndio kitu anadanganywa nayo. Alafu bado anataka kupiga simu kasaidia akiwa anakula kuku. Alafu anakaribia mwanaume na hajamuoa, ni kuchumbia na chumbiana. Sasa ameshakaribisha mdomo kwake, anataka kumchuma. Akipiga nini? Vitu hazina maana, vanity. Hizo vitu ngojea uolewe ufanye hivyo. Fanya, ukifanya kama kabla hujaoa utafanyaje na mume wako? Si utakuwa umechoka tayari. Hizi vitu nimezoea hata nikiwa kijana. Sasa mume wangu anataka, yaani wewe vitu ambavyo ungefanyia mume wako ulichoka nazo kitambo, ulifanya na wanaume wengine. Ulichoka. Ndio maana sasa huwezi cheza na mume wako. Huwezi cheza na yeye. Wewe umevaa sura ya kazi tu. Akikuguza kidogo, achana na Mungu. Maana ushamkosea mguso. Hata mume wako usikii. Umeshazoea. Nilikuwa nasema sababu ya kibibilia ni adultery peke yake. Peke yake, hakuna kitu kingine. Hiyo ingine ni Wakorintho wa kwanza 7. Usoma mstari wake ni wa 10 na anza 11.
Korintho wa kwanza
Na hiyo haitakubalika kama basis of divorce. Mungu, Biblia inasema hivi, usoma.
inasema, lakini ikiwa ameachana naye,
Ndiyo. Soma mstari wa 12 ndio nataka.
12 inasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini
Ndiyo. Safi. Twende. Ikiwa ndugu ana mke asiamini
Na mke huyo anakubali kukaa naye asimwache.
Wewe usithubutu kuacha mke wako na hajakataa kukaa na wewe hata kwa sababu, na usimlazimishe imani ndio useme alikataa imani ndio maana nilifukuza yeye. Wewe ni ya kwamba kama ana shida na imani yako, wewe endelea na imani yako, usimsuluhishe kwa mambo ya imani.
Imani.
Maandiko yanasema kama anakubali kukaa na wewe, yeye si wa imani, wewe ndio wa imani, ana shida na imani yako. Ni kwamba yeye hajakubali na hiyo imani, lakini yeye si wa imani, lakini hajakataa imani yako.
Imani ya
Mambo mengine yote hata ukitaka kuvulia, anakuvulia, anakupikia, mambo mengine ya kawaida tu, hata ako sawa. Kitu hapo na shida nayo ni imani tu, hajakubaliana nayo. Endelea na andiko.
inaendelea kusema hivi, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini,
Safi. Na mwanamke ambaye ana mume asiamini,
na mume huyo anakubali kukaa naye,
na huyo mwanaume anakubali kukaa na yeye, hana shida, atakuletea hata chakula, atakuprovidia, na hata kupeleka ucha na kupeleka, hana shida na wewe. Kile ambacho ako na shida nacho peke yake ni imani.
imani,
Imani yako hajakubaliana nayo, lakini hajakukataza hiyo mambo ya imani. Hana shida na wewe. Hajai kwambia ati ukienda hiyo kanisa usikanyage hapa, utakutandika ile hujaiona. Hajai kwambia hivyo, hana shida na hiyo. Umenielewa eh? Maliza andiko.
asimwache mumewe.
Usiache mumeo, usiache mumeo. Sasa ruka hiyo basi inafuata ile nyingine.
Inasema 15, lakini yule asiyeamini akiondoka,
Ndiyo. Ndiyo. Lakini yule asiyeamini akiondoka na ondoke.
na aondoke,
Yule ndugu mume ama yule ndugu mke afanye nini?
afungiki.
Afungiki. Hafungiki. Kwa pamoja? Kwa hiyo ni yule asiyeamini akiamua kukuambia wewe usikanyange hapa, sikutaki kwa sababu ya mambo ya imani. Sasa uko na uhuru, hata ukitaka kuolewa tena olewa, haina shida. Na ukikuja kwetu kama watumishi lazima tufuatilie. Hata mume wako utampigia simu, muulize nini mliachana? Ulikataza mke wako mambo ya imani? Tufuatilie. Tuwezi kubali kuunganisha ndoa ya mke wenyewe kama hatuna uhakika. Tuko pamoja? Mwanaume naye sikiza kwa makini. Mwanamke naye kama anakutesa, anakuambia ukienda hiyo mimi imani, ukienda huko mimi sitakaa na wewe. Akiamua kukusanya virago aseme mimi kama umeingia kwenye imani mimi siko hapa, atoke aende, achana na yeye kwa sababu mambo ya imani.
Imani
Lakini kama si mambo ya imani, usithubutu kuachana mke wako, usithubutu kuachana mume wako. Natumai nimeeleweka. Swali la kwanza nimejibu.
Concern, please.
Kwanza nipe kwa sauti na harakisha tafadhali.
Maybe you read the same book, eh? Matthew 19, 21, 22. For more explanation. So, it says Matthew 19, 20, Matthew 19, chapter 21, verse 22. It says, "Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Up to 7 times?" 22 says, Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. So how many times are we to forgive?
Oh. Sasa Yesu amepeana tunafaa kusamehe mara mingi tu kabisa. Tuko pamoja? 7 times 7 times 7, eh? Lakini naomba usikize ya kwamba Yesu alikubaliana mambo ya kuachana mke wako ama mume wako kwa sababu ya uzinifu, lakini alimaanisha kwamba huwezi kumsamehe mwenzako.
ya uzinifu.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ujue, unajua sasa hivi bado mjaingia kwa ndoa, ina uchungu kusikia mke wako analala na mwanaume mwingine, ina uchungu. Na hata kama utamsamehe ukae na yeye, hamtakaa vizuri. Kwanza mke atakuwa na shaka na atakuwa bado anajihisi ya kwamba alikukosea na anajihisi ya kwamba hatafai kukaa na wewe. Atakuwa anajihisi hivyo. Na mwanaume pia hatakuwa anaridhika kabisa ya kwamba mke wangu ameachana uzinifu. Utakuwa kidogo kidogo, maana alikucheat, unakaa ukimsumbua au ukimwona kidogo hata akizungumza na mwanaume ama kicha, yani inakuwa shida hiyo, hamwezi kukaa na amani.
Ndio maana Yesu pia akakubali hiyo. Lakini kama utamsamehe na kusahau na isikuwe na shida, isilete shida katika maisha yenu, well and good. Lakini nataka nikuambie kwamba mwenye amesamehe mwenzake na akakosa kusahau nini kilifanyika, hamwezi kuishi vizuri. Mtaishi kwa hasira, mtaishi vibaya tu. Wacha nikwambie kweli. Na hata Roho Nabii inakubali ya kwamba andika kwa Roho Nabii, andika divorce, hata tolea divorce. Roho Nabii inakubali, inasema mwanamke mume wake akiwa mzinifu anaweza achana na yeye, na pia mwanaume mke wake akiwa mzinifu anaweza afanya nini? Anaweza achana na yeye. Natumai umenielewa. Yes sana. Kwa hivyo kusamehe ipo, lakini pia imekubalika kuachana na yule ambaye amefanya mambo hayafai. Alafu sasa swali la mwisho la tatu, Naomba nikumbushe. Swali la tatu ilikuwa ni ya pili, nimesema mtumishi atajibu. Mbeki pa Oh, Adam. Sawa. Adam na Eve. Nipatie kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili. Timotheo wa kwanza 2. Nipatie mstari wake wa 10 na anza 12.
Timotheo wa kwanza 2:12, Biblia inasema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Ndiyo. Wala ndiyo awe katika utulivu.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza na Hawa baadaye.
Ndiyo. Endelea.
Wala Adamu hakudanganywa,
Wala Adam hakudanganywa.
ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa.
Asante. Kwa hivyo Adam hakudanganyika. Kwa hivyo udanganyifu ukifanyika hakuwa hapo. Kwa hivyo yeye hakudanganyika.
Hakudanganyika.
Hakudanganyika. Tuko pamoja? Sasa swali ikawa, kama hakudanganyika, kwa nini dhambi inahesabiwa mpaka kwa Adamu na Eve ndiye alihusika? Biblia inajibu Mwanzo hiyo 3. Endelea mstari wake wa 17.
Mwanzo 3:17, Biblia inasema hivi, inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako.
Ndiyo. Akamwambia Adamu. Kwa hivyo nini alifanya?
Alisikiliza sauti
Ni kusikiza, alisikiza sauti ya mke wake. Si kwamba alikuwa amekubaliana na hiyo, lakini aliona wacha nikubaliane na mke wangu. Alisikiza sauti ya mke wake. Tuko pamoja?
ndiyo
Kwa hivyo Biblia inakubali ya kwamba Adam hakudanganyika ili aingie katika dhambi. Ni kukubali, alikubali tu kusikiza sauti ya mke wake.
ya mke wake,
Ya mke wake. Ni kama vile Ibrahimu, hata Ibrahimu alikubali kusikiza sauti ya mke wake Sarai ama Sara. Akalala na nani? Na mjakazi. Wakati Sara alimwambia sasa fukuza mjakazi, akakosa kusikia. Alisikiza mbeleni, anataka kukosa kusikia tena. Akamwambia basi maana ulisikia, bado usikia tena, fukuza yeye. Kwa hivyo alikubali kusikiza sauti ya nani?
Ya mke
Ya mke wake. Kwa hivyo ni vema uzingatie madai ya Mungu, usisikize sauti ya mke wako kinyume cha nani?
cha Mungu
Cha Mungu. Na ndio maana ili usije ukasikiza sauti ya mke wako kinyume cha Mungu, ndio lazima wewe mwanaume uwe ndiye kichwa cha familia na wewe ndiye kuhani wa nyumba.
wa nyumba.
Sasa mwanamke ukikubali kuolewa na mwanaume ambaye ana Kristo, hana akili by the way, maana kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kwa hivyo kama hana kichwa, si unaona hana akili? Sasa ataongoza katika devotion, ataongoza kwa madai ya Mungu, ataongoza katika ukweli, hatafanya hivyo. Badala yake ataongoza kwa kutosha. Na hivi ndio maana unahitajika uolewe na mwanaume ambaye anajua madai ya Mungu ni yapi, ili wewe mwanamke ukimwambia kile ambacho si madai ya Mungu, anakukosoa na kukwambia tafadhali mke wangu, Mungu anakataza hiyo, si vyema tufanye hivi. Maana wanawake wanabebwa kwa haraka na vitu hazina maana. Na sina shida na wanawake, nina shida na vile wanawake wengi wanavyojibeba, lakini sisi ni wana matengenezo, wanawake ambao ni mpingi za wafalme wapi? Wafalme wa nani? Mpingi za mfalme gani? Mfalme wa mbinguni, ambaye ni nani? Ni Mungu wetu na baba yetu. Kwa hivyo tujiweke kama simalizia hata nini, nimewafundisha sana.
Malizia hiyo ndio nitoke hapa tuone. Wasichana walio hapa tujiweke kama binti za mfalme kwa wapi? Wa mbinguni. Jiheshimu, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu. Ile nukuu ambayo nilisoma ya mwisho ilisema ya kwamba katika courtship na katika mambo ya marriage inahitajika katika courtship kuwe na moja, modesty; two, simplicity. Mmelisikia hiyo? Mlisikia hiyo? Hivyo yule ambaye anachumbiana na yeye, kama anakuja mkutane na yeye akiwa amevaa nguo za kulala, anza kujihadhari na yeye, maana anataka kuingiza kwa mtego. Hizo nguo ni za kulala na zinafaa kuvaliwa bedroom, na anafaa kuvaa mkiwa mmeoana na yeye, ndio anafaa avae akiwa nyumbani mkiwa na yeye hapo, si nje. Ati nguo ya kulala ati amejisahau anatoka nayo nje, maana ati ametoka kulala ile nini sijui nguo alikuwa imemfinya inaonyesha mwili wake vile umeumbwa, ndio anatoka nayo nje anatembea kwa public, anaonyesha vitu zako nje. Hata wakati mlikuwa mnakutana mkichumbiana, wakati mnakutana mahali fulani, yeye anakuja akiwa amevaa hivi, ndio anaweza kuwa amesema ndani ya moyo wake, nimevalia huyo mwanaume ataona, nimemvalia leo, I'm dressed to kill him. Yaani ni muuaji, unaenda kuua mwanaume mume wa wenyewe ama mtoto wa wenyewe. Sasa unatembea ta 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 na madai. Sasa ukifika huko umevaa vibaya, ni wanaume wangapi ambao umewatesa mioyo yao kwa hiyo barabara, ukienda kwa huyo mwanaume ni wangapi? Ngojea huyo mwanaume akuoe uvalie nyumbani ili asikuzoee mapema, maana ukimvalia hiyo kabla hajakuoa atakuzoea. Sasa ni nini? Si nimeshaona mara nyingi. Lakini ukiingia kwa ndoa, yeye amekuzoea unavaa vizuri, nguo ambayo iko na nidhamu na adabu, haiexpose mwili wako, haishi mwili wako. Wakati umeoana hivi, hata siku ya harusi ulikuwa umevaa nguo refu neti, anaenda kutolea kwa nyumba. Akienda kutoa hivi inakuwa ni surprise. Hii na ni kweli ni surprise. Kumbe mke wangu umeumbwa hivi. Sikujua. Lakini unaanza kumwonyesha mapema, atakuzoea. Haitakuwa surprise. Na hata hii yenye unataka kumpea mapema, unataka alale na wewe mapema, haitakuwa surprise pia kwake. Unaona? Nimalizie kwa kusema hivi. Baba amenunulia mke wake zawadi. Amekuja ameweka kwa wardrobe. Alafu akaficha ili kuja kuwa surprise kwa mke wake siku ya birthday. Alafu anakuja nayo aifungue ikuwe surprise. Lakini kabla mke wake alifungua akaona nini kiko ndani na akafunga vizuri. Bado ni surprise, si ndio? Ufungulie mwanaume aone. Alafu nangojea ikifika siku ya harusi, baada ya kuona umeenda nyumbani, ikuwe surprise kwake. Haitakuwa surprise. Ati surprise hakuna. Si surprise tena. Kwa hivyo tafadhali, vile zawadi inafungwa vizuri. Inafungwa vizuri. Hata wewe jifunge hivi. Vaa vizuri na nidhamu na adabu. Mimi ningekuwa wewe, hii tu mini skirt navaa tumefika huku tumekaa huku nyuma. Nikikaa kanapanda mpaka naanza kukuruta hivi. Na hata siwezi pea mtu naenda kuchoma na nunua zingine refu. Na yenyewe si yenye inakamata mwili na finya mwili mpaka tunaona mahali kunaingia hivi, tunaona mahali kuna navaa nguo ambayo inaniachilia kiasi. Na nguo ambayo si me through. Hatukisimama pale tunaona pande ile nyingine, si me through. Usivae nguo kama hiyo. Vaa kwa nidhamu na kwa adabu. Nasema sasa watu wataniona mshamba. Mimi ni msichana, mimi si shushu. Watu wataniona mshamba. Wewe unaona wasichana wamevaa nguo nzuri tu, refu vizuri. Na ukimwangalia msichana ambaye ana nidhamu na adabu zake, haonekani shushu. Kuna jina gani? Mimi nitaonekana shushu. Nitakaaje mama? Wasichana wengine wataona mimi Wataona mimi ni mshamba. There is what we call primitive godliness. Yaani kuna ushamba wa kiungu. Kubali kuwa mshamba kwa ajili ya Mungu. Huwezi kusema amen. Huwezi kusema hivi maana kuna kile kinakusukuma. Sema nataka nikitembea hivi watu wanaona kweli niko huko. Kizuri, kibaya, kizuri, kibaya. Semeni kwa sauti. Kizuri, kibaya. So kama wewe ni mbaya utaanza kujitembeza tu, unataka watu wakuone ta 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 ta. Unaona? Si nini unataka? Wacha kunikasirikia. Wacha nikwambie kitu moja. Ni afadhali yule anayekwambia ukweli umchukie, alafu kuja kumpenda baadaye. Hata Biblia inasema hivyo, kuliko yule ambaye haujasoma hiyo. Wacha nikusomee. Naomba samahani. Acha nisome andiko moja alafu hapo ninamalizia. Na maswali nimemalizana nayo. Nasoma andiko moja katika kitabu cha Methali. Proverbs, Sikiza. Proverbs 27 verse 6 ndio nataka anzia verse 5. Barikiwa. Nani anasoma?
Inasema
Sikiza. Leo kuna mtu ambaye mpaka anasema hii kipindi ya Mwalimu Mutisya sitaki. Kwanza ikiwezekana hizi vipindi zingine zingekimbiliwa, hii isiingie. Kuna mtu anasema hivi ndani ya moyo wake, hiyo kipindi sitaki. Anakaa kama anaingilia maisha yetu, ni kama anataka nibadilishe msimamo, anataka hata niachane yule kijana wa dunia ambaye nimefanya urafiki naye. Siachane hiyo mambo. Si maisha ni yangu, hata akinioa kuna shida gani? Sawa. Endelea mbele na uolewe. Utakuja kunikumbuka siku moja. Soma andiko.
Inasema hivi 25:5 27:5
Ndiyo. 27:5 ndiyo.
inasema hivi:
Na usome mpaka 6, twende.
lawama ya wazi ni heri
Lawama ya wazi ni heri. Lawama ya wazi ni heri. Open rebuke is better than what? Kuliko
kuliko upendo uliositirika.
kuliko upendo uliostirika. Kwa hivyo afadhali yule ambaye anakurebuke openly kuliko yule ambaye anajifanya anakupenda na hakupendi. Umeiona ukiambia ninakaaje? Ninakaaje mama? Akamwambia, my sister, you are dressed to kill. Yeye anataka ukuwe muuaji na ukose mbingu.
Inaendelea
Ngoja. Ngoja. Najua shetani anakasirika na hii maneno. Ha? Anakasirika naye. Juu anajua kuna msichana ambaye anaweza badilisha mawazo yake, aachane huyo kijana ambaye ako naye. Anajua shetani kuna kijana ako hapa. Anasikia huyu msichana siwezi achana naye. Nitakuwa nani sasa? Maana anategemea akili zake. Tulisema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Lakini leo vijana wengi wanategemea akili zao. Mimi sioni wasichana wana matengenezo wako wapi? Kwanza nikiona yule msichana size 8. Halafu baba kanisani najaribu kuangalia size 8 sioni. Huyu hawezi kunitoa hapa. Yeye ataongea tu. Huyo mtumishi ataongea tu, lakini mimi siyuko hapa. Hata sasa hivi kuna mtu anasema hivi, hata sasa hivi tukiongea kuna mwenye anasema hivi ndani ya moyo wake. Wewe poteza muda tu kusema. Lakini mimi nitasema, hata kama napoteza muda, wacha nipoteze. Lakini siku moja utanikumbuka, utasema Mutisya alituambia ukweli. Asoma.
Jeraha utiwazo na rafiki ni amani, ni amini.
Si unaona vile umekasirika, hata kusmile huwezi kusmile. Asoma.
Jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Ndio. Yaani sikiza. Faithful are the wounds of a Of a friend. Ni afadhali rafiki ambaye anakuambia mambo ambayo ni ya ukweli, anakuumiza. Nasikia yenyewe hapo kameniingia vile nimesikia. Unajua hata mitume walihubiri, wale waliosikiza walichoma mioyo yao, wakauliza tufanyeje? Tufanye nini? Petro akamwambia fanya nini? Tubuni. Hata mimi nawaambia tubuni. Na kutubu kwa kweli ni kuacha. Kama uko na uhusiano na mtu wa dunia, acha. Kama uko na uhusiano na mtu ambaye si wa imani, acha. Acha. Kuliko kubusu za nini?
Busu za kwa adui ni kwingi.
Kubusu kwa adui ni kwingi. Yaani adui anakubembeleza, anakubusu, yaani sikiza adui. Lakini rafiki atakuumiza kwa sababu anataka ukae vizuri. Hata Mungu ambaye anatupenda anasema anatuadhibu. Biblia inasema hivi, yeyote nimpendaye na kuwarudi. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wamekasirika kwa ajili ya Pastor Mutisia? Wangapi wamesema tumesaidika? Kuna vitu sikujua. Mungu awabariki. Sasa naita wito, na si lazima utokee, lakini mbele za Mungu, Mungu anajua moyo wako. Jana niliita wito, kama unajua uko na uhusiano na uhusiano huo mnaendelea kuchumbiana na wazazi wajui, ujitokeze, watu wajitokeze. Sasa leo si wito huo, hao tuliomba na wao jana na Mungu aliwasamehe na atawasaidia, ili wahakikishe wakitoka hapa kwa hii makambi, kwa hii semina, mara moja ni kwenda kujulisha wazazi. Hufai kuchumbiana na msichana na wazazi wake wajui. Tulisoma jana huko, si tulisoma? Kwa hivyo wale ambao wanafanya hivyo, tukitoka hapa mara moja, msichana anataka mazingira, ambia wazazi wako nina rafiki anatembea, na wewe rafiki enda ukaseme nimeona msichana wenu anafaa, na naona ni kana kwamba ikiwezekana tuoane na mke wangu. Niambieni mnataka nini kutoka kwangu. Kwa kuambia nikuja na wazazi wakuje waambiwe mahali ambapo inatakana utoe, ili kuonyesha kuna bidii na utatunza msichana wangu. Au sasa mkitoka hapo, ile mahali umehesabiwa na chochote kinahitajika, enda upige mahesabu, ujue nini utatoa ama bageni. Waambie mwenye utaenda naye mzee na wazazi, waambie ni bagenie. Sema chenye naweza pata ni hiki. Na hata kama sitapata yote nitatoa hii, hii nyingine nitatoa baadaye. Na kuna vitu za lazima, lazima uzijue. Tuko pamoja? Ukitoka hapa, wacha kukaa na msichana wenyewe, kazi yenu ni kuchati chati. Usiku kwa siri siri, hata pastor hutaki ajue, hata mzee wa kanisa hutaki ajue, maana kuna lengo uko nayo, na lengo uko nayo ni vile utashawishi msichana ulale na yeye. Baada ya kulala na yeye ufanye nini? Tupanishe yeye, utafute mwingine. Ndio maana hutaki kwenda kwao ujulikane. Maana unajua utakuwa umejicommit kwa hao wazazi na mbele za nani? Mbele za Mungu. Usithubutu msichana kwenda kuambia wazazi wako nina kijana ambaye ni rafiki, kama kijana hajakubali kuja. Kijana mpange naye akikubali kuja, ambia wazazi nina rafiki nataka kuja, ili ajicommit. Alafu uone ameanza hatua za kuja na wazazi, ujue kweli huyu kijana ako serious na mimi. Na hiyo kuwa serious, usianze kusema maana ameanza kuwa serious na amekubaliwa na wazazi, sasa naweza mkubalia. Wewe ngojea uolewe. Ngojea uolewe. Wito naita ni huu. Kama wewe unajua una uhusiano na mtu ambaye si wa imani na uko hapa na leo huku unajua na leo umejua kwamba ni makosa, na hata hiyo siku nyingine tulijifunza, umeona ni makosa kufanya hivi, njoo tuombe. Simameni, tusimame wote. Wimbo 130, wimbo ambao naupenda sana, ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki na anaondoa haja pia. Ikiwa una uhusiano na mtu wa dunia, mtu ambaye si wa imani, si wa imani ambayo tuko nayo, uko na uhusiano na yeye na leo umejua ni makosa, njoo tuombe. Piga hatua. Choristers kujeni tuongoze kwa wimbo. Alafu kama unajua hivi, njoo, njoo tafadhali. Mungu atakusaidia, utaachana na uhusiano huo. Utaachana huo uhusiano. Kama uko na uhusiano kama huo, njoo, njoo tuombe rafiki.
Barikiwa, Mungu akubariki. Njoo kama kuna uhusiano kama huo. Unangoja nini rafiki? Na Mungu anakuita, anakuambia achana hiyo uhusiano. Kama unajua na uhusiano kama huo, njoo tuombe. Usijifanye. Njoo tuombe, usijifanye. Njoo tuombe. Mungu atakusaidia kukata hiyo uhusiano. Wasichana ni wengi ambao Mungu anawaleta na vijana ni wengi ambao Mungu analeta kwa matengenezo. Wacha kujidanganya ati hakuna sijaona wasichana, ni vile unategemea akili zako. Muomba Mungu atakusaidia. Njoo, njoo. Najua kuna wale wanakuja kama choristers, lakini kwa sababu nyinyi wote ni vijana. Kuna wale ambao wanajifanya, tunajua choristers ni kina nani, tunawajua. Tunawajua. Lakini vema sisi wote tufungue nyimbo. Njoo, njoo, njoo. Hata kama unataka kujifanya chorister, njoo. Njoo. Tutaimba hapa wote hapa mbele. Ukijifanya chorister, njoo, njoo. Njoo. Kama unajua kuna uhusiano na Mungu anataka watu kama hao ambao wako serious, anaamua kutoka ndani ya moyo wake, Mungu, nimejua kwamba nimekuwa nikikosea, na kuanzia leo sitafanya hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sijui kama hii kipindi itakuwa tena kesho, sababu kesho kutakuwa na maandalio ya Sabato kuanzia jioni, sijui. So Mungu atajua, lakini at least leo natumai kuna kitu umesoma, na hata jana, hata juzi, si ndio? Asante. Yesu, tupatieni key. Nani nimpe kipa sauti? Aliye na sauti nzuri.
Wimbo na
Stanza 1 and 2.
number 130. Yesu kwetu ni rafiki wa Yesu. Tuimbe. Yesu kwetu ni rafiki wa ajabu pia. Tukiomba kwa Baba, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia.
Asante. Tupige magoti tuombe, na tunapoenda kuomba, naomba niseme ya kwamba kuna wale vijana ambao wakiona, piga magoti tuombe, tunaomba, piga magoti tuombe. Kuna wale vijana ambao tunapoenda kuomba, kuna wale vijana ambao wanakaa hivi wanasema, watumishi wa kikundi hiki cha matengenezo wanakuwa wakali sana, na kwa sababu mimi sitaki hao madai, nitajitenga niende kwa matengenezo wengine, maana kuna vikundi mingi za matengenezo na sisi zote zimeamini ukweli wa sasa. Sasa anasema wacha niende huko huko, wana masharti makali, hawataki kufuata neno la Mungu kwa undani sana. Wangapi wanasema mimi nikitoka hapa, maana hiyo masharti sitaki, naenda kujiunga na kikundi kingine ili niwe vile nataka, niwe vile nataka. Wangapi wanasema Mungu unaendelea kutusaidia kujua ukweli na tuko tayari kufuata, tuwezeshe. Nasema hivi ndani ya moyo wako, Mungu tuwezeshe. Inua mkono. Sema Mungu tuwezeshe, tutaweza kwa nguvu zako. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kila mmoja wetu. Vijana hawa tumekuja mbele zako Wengine wamegundua ukweli ambao wanajua, na sikupenda kwao, ni kwa sababu hawakuelekezwa hapo mbele. Lakini baada ya kujua ukweli, wamesema ya kwamba uhusiano ambao walikuwa nao wa kidunia na watu ambao si wa imani wanaenda kukata na kusimama mahali ambapo utawaelekeza na utawasaidia ili kwamba waweze kuona na wale ambao ni wa imani na wale ambao watakaa na furaha na amani na upendo katika familia. Neema kutosha kila mmoja wetu. Saidia vijana wasio kufuata nia zao na akili zao, bali waweze kufuata hekima ya kimbingu. Bariki kila mmoja wetu, na kwa sababu tumeinua mikono juu na kusema ya kwamba mahali hatuwezi, tutakutegemea, tutakutumainia ili kwamba utuwezeshe. We seek for your guidance. We seek for your counsels. We plead that, Lord, you may help us and give us strength to overcome all temptations as young men and women. Be with us in every step that we make and in every decision, that, Lord and our God, you may be glorified in our decisions. May your will be done upon each and every one of us. Ombi letu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki. Neema ya Yesu atoshe.